Habari mpenzi msikilizaji wangu, karibu katika Sauti ya Hadithi Kiswahili cha Simulia. Ni mimi msimuliaji wako David Michael Wimbi. Leo ninakusimulia hadithi inayokwenda kwa jina
Mfalme OEDIPUS. Mfalme OEDIPUS ni hadithi inayomhusu OEDIPUS aliyemuua baba yake na kumuoa mama yake. Iliandikwa Ugiriki katika karne ya tano na mwandishi aliyeitwa Sophocles. Kaa nami, asante. Tukio la kwanza: kuzaliwa kwa mtoto wa laana. Zamani katika mji wa kifalme wa Thebes waliishi Mfalme Laius na malkia wake Jocasta. Walikuwa wameishi kwa muda bila kupata mtoto, lakini hatimaye Mungu aliwabariki mtoto wa kiume. Wakiwa na furaha, waliamua kwenda kumuuliza nabii wa Mungu Apollo kuhusu hatima ya mtoto wao. Lakini walipofika kwenye hekalu la Delphi, walipokea unabii wa kutisha. Mtoto huyo atamuua baba yake na kumuoa mama yake. Jambo hili liliwaogopesha sana. Waliamua kumuua mtoto huyo mara moja ili waepuke kutimiza unabii huo. Lakini hawakuthubutu kumwaga damu yao wenyewe. Badala yake, walimwamuru mtumishi wao kumpeleka mtoto mlimani na kumuua huko. Mtoto huyo alifungwa miguu kwa misumari ili asikimbie na akaachwa mlimani kuangamia. Hata hivyo, yule mtumishi aliguswa na huruma. Hakumuua mtoto huyo. Badala yake, alimkabidhi mtoto kwa mchungaji kutoka Korinto, mji wa mbali. Mchungaji huyo alimpeleka mtoto kwa Mfalme Polybus na Malkia Merope ambao hawakuwa na mtoto. Walimlea mtoto huyo kama mwana wao wa halali na wakamwita jina OEDIPUS, linalomaanisha miguu iliyovimba kutokana na jeraha alilopata alipofungwa mlimani. Tukio la pili: OEDIPUS anatafuta ukweli wa asili yake. Miaka ikasonga, OEDIPUS alikuwa na hekima, nguvu na fahari. Lakini siku moja, wakati wa karamu, mtu mmoja mlevi alimtania, "Wewe si mtoto halisi wa Mfalme Polybus." Kauli hiyo ilimtibua sana OEDIPUS. Alipowauliza wazazi wake, walikana, lakini moyo wake haukutulia. Aliondoka Korinto kwenda katika hekalu la Delphi ili apate ukweli kutoka kwa miungu. Huko alipewa unabii mwingine mzito: utamuua baba yako na kumuoa mama yako. Kwa hofu, OEDIPUS aliamua kutoroka Korinto. Alidhani Polybus na Merope ni wazazi wake wa kweli na hakutaka kutimiza huo unabii. Alisafiri kuelekea upande wa kaskazini kuelekea mji wa Thebes. Tukio la tatu: mauaji barabarani. Njiani kuelekea Thebes, alipofika mahali pa njia panda, OEDIPUS alikutana na msafara wa watu waliokuwa kwenye gari la kifalme. Walimwamuru aachie njia, lakini OEDIPUS aliyekuwa na kiburi na nguvu aligombana nao. Katika ugomvi huo mkubwa, OEDIPUS aliwaua wote waliokuwa kwenye gari, wakiwemo walinzi, watumishi na mtu mzee aliyeonekana kuwa wa heshima. OEDIPUS hakujua kwamba mtu huyo alikuwa ni Mfalme Laius, baba yake wa kweli. Alimuua baba yake mwenyewe bila kujua. Tukio la nne: OEDIPUS anaiokoa Thebes na kumwoa Malkia. Alipoendelea na safari yake, OEDIPUS alifika Thebes. Mji huo ulikuwa umetekwa na mnyama wa ajabu aitwaye Sphinx, mwenye kichwa cha mwanamke, mwili wa simba na mabawa ya ndege. Sphinx huyo aliua watu walioshindwa kujibu kitendawili chake. OEDIPUS alikubali changamoto hiyo. Sphinx alimuuliza, ni kiumbe gani hutembea kwa miguu minne asubuhi, miwili mchana na mitatu jioni? OEDIPUS akajibu, ni binadamu. Utotoni anatambaa kwa mikono na magoti, hii ni miguu minne. Ujanani anatembea kwa miguu miwili na uzeeni anatumia fimbo, hii ni miguu mitatu. Sphinx alishangaa, akajirusha kutoka kwenye jabali na kufa. Mji ukaokolewa. Kwa ushindi huo, OEDIPUS alipewa zawadi ya kifalme, kuoa Malkia Jocasta, mjane wa mfalme aliyeuawa.
Bila kujua alimuoa mama yake wa kumzaa. Walizaa watoto wanne: Antigone, Ismene, Eteocles na Polynices. Tukio la tano: laana inarudi. Thebes yakumbwa na ugonjwa wa tauni. Miaka michache baadaye, tauni kubwa ilikumba Thebes. Watu walikufa kwa wingi na mji ukazama katika huzuni. Oedipus aliwatuma watu wake waende kwenye hekalu la Delphi kuuliza sababu. Jibu lilikuwa, mji hauwezi kupona mpaka muuaji wa mfalme Laius apatikane na aadhibiwe. Oedipus aliapa kwa nguvu zote kumtafuta muuaji huyo bila kujua ni yeye mwenyewe. Tukio la sita: unabii wa nabii kipofu. Oedipus alimuita Tiresias nabii kipofu wa Thebes. Tiresias alikataa kusema ukweli, lakini baada ya kulazimishwa akasema, wewe ndiye mchafu nayemtafuta, wewe ndiye muuaji wa mfalme Laius. Oedipus alikasirika, akadhani ni njama ya Creon shemeji yake kumwondoa madarakani. Jocasta alijaribu kumbembeleza, maneno ya wachawi si ya kweli. Laius aliuawa na watu wengi msituni, lakini Oedipus alianza kuhisi hofu ndani ya moyo wake. Tukio la saba: ukweli wafichuka. Habari zikaanza kuungana. Mjumbe kutoka Korinto alikuja kumwambia kuwa Polybus amefariki na Korinto inamtaka Oedipus awe mfalme. Oedipus alifurahi na kudhani hatima yake imekwepwa, lakini mjumbe alimwambia, Polybus hakuwa baba yako wa damu. Wewe uliletwa kutoka Thebes ukiwa mtoto na nilikupokea kutoka kwa mchungaji wa mfalme Laius. Mchungaji huyo aliitwa na kuulizwa, alikiri, ndiyo, wewe ni mtoto wa mfalme Laius na malkia Jocasta. Nilipaswa kukuua lakini nilikuokoa. Ndipo ukweli ukawa wazi. Oedipus alimuua baba yake na kumuoa mama yake bila kujua. Tukio la nane: kutimia kwa unabii, maangamizi ya Oedipus. Jocasta aliposikia ukweli huo, alikimbia chumbani na kujinyonga kwa kamba ya kitanda. Oedipus alipofika na kumkuta amefariki, alijichoma macho yake kwa sindano ya malkia. Alijifanya kipofu kwa mateso ya dhambi zake. Tukio la mwisho: kuondoka kwa mfalme. Oedipus alipoomba kuondolewa Thebes kama alivyoapa kwa miungu, Creon aliyekuwa sasa kiongozi mpya alimruhusu aondoke baada ya kuaga binti zake. Oedipus aliacha Thebes akiwa kipofu, mnyonge na mwenye huzuni. Je, tunapata funzo gani kutokana na hadithi hii? Ndiyo, funzo ni kwamba hadithi ya mfalme Oedipus inatufundisha kuwa hakuna mwanadamu anayeweza kuikwepa hatima yake hata ajitahidi kiasi gani. Oedipus alijaribu kukwepa unabii kwa kuondoka nyumbani, lakini mwishowe alitimiza kile alichokuwa akikimbia, akamuua baba yake na kumuoa mama yake bila kujua. Funzo kuu ni kuwa kiburi, ukosefu wa kujitafakari na kutotafuta ukweli mapema vinaweza kupelekea maangamizi.
Asante sana kwa kunisikiliza. Ningependa kufahamu unasikiliza kutoka wapi. Kama umejifunza kitu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kunipatia nguvu ya kuandaa simulizi zingine. Ni wako David Michael Wimbi na kupenda. Mungu akubariki. Bye bye.